Kama uongozi ni hii, kama ni siasa, afadhali niachie ngazi hii. Watu wa watu waangamie, lakini mimi sipo kama kiongozi.
Baadhi ya viongozi wa kijiji cha Kisimiri Juu wilayani Arumeru mkoani Arusha wametishia kuacha nafasi za uongozi endapo mamlaka ya juu ya serikali zitashindwa kuingilia kati mgogoro wa ardhi uliopo baina yao na kijiji cha Losinoni Juu kwa madai kuwa viongozi wa wilaya hiyo wameshindwa kutatua mgogoro huo. Mgogoro wa mlima huu ambao ulianza mwaka 2017, kwa sasa mvutano ni mkubwa kati ya Kisimiri Juu na Losinoni Juu, ambapo wakazi wa Kisimiri Juu wanadai wananchi wa Losinoni wamejenga maboma katika eneo hilo ili hali sio lao, jambo ambalo lilipelekea vijana wa Kisimiri Juu kuchoma moto baadhi ya maboma na kwa upande wa vijana wa Losinoni Juu kufunga barabara za kuelekea Kisimiri Juu. Hii ni GADI TV, jina langu ni Maria Kalonga.
Tulienda kwa mkuu wa wilaya, aliposhindwa kuamua akatuahidi kwamba atakuja kufanya kikao. Kilichotokea ni kwamba wale watu wanazidi kuendelea kujenga masisi mapya. Vijana walipoona kwamba sisi hatuna marejesho tunaowaletea, wakaamua kwenda kusiharibu zile maboma mapya. Kwanza kuanzia jana, tafaruki watu wa Losinoni hakulala, leo wako na mikuki kule mlimani. Njia zote za kutokea kwenda sokoni Donsambu, Arusha mahospitalini, huduma labda pengine mtu anayetaka kwenda popote pale, wako pale na silaha na mikuki, simi. Kwa hiyo hatuna popote, hatuna amani kabisa. Kwa hiyo ombi langu, kama Mama Samia, mheshimiwa wetu rais, ananisikia kwa kilio kwa ajili ya watoto wetu kuteseka, kwa ajili ya na sisi tumekaa kama sio Watanzania. Tunaomba kwa sababu mkuu wa wilaya hatuna amani naye kabisa, hawezi kutusaidia. Pamoja na huyu ambaye ndio mkuu wa katibu tawala ametunyima haki na ndiye anaokumbatia watu wa Losinoni wasidi kutuumiza. Jana maboma yale yameteketezwa, leo maboma yamejengwa na wale watu wako na mikuki. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, sisi ni watoto wako, tuko kwa ajili yako, tusaidie hili mgogoro ishi na sisi tuweze kukaa kwa amani, Mheshimiwa Rais.
Yale maboma yaondolewe, lile eneo libaki kwa amani, na tufunge sisi wana Kisimiri Juu, na tukifungua hatuwanyimi majani. Lakini sasa kwa sababu sisi tukifunga hawataki, tunaomba tatizo hilo liondolewe ili niweze kuwa na huru wa kufungua eneo hilo, na nikifungua asina shida na malisho. Lakini wanapoendelea kujenga ndio kidonda sugu ambao wananchi hao hawatakuwa tayari kutulia. Na mwisho wa mwisho, Mheshimiwa Rais, tatizo hili lisipotatuliwa, wanakijiji cha Kisimiri Juu waweze kukaa kwa haki na kwa amani, eneo hili liendelee kubaki huru, ni lao, wawe huru. Mimi hata na mimi niko tayari kuachia ngazi hii. Niko tayari kuachia ngazi hii endapo watu watauana ndani ya lile eneo, ikute mimi sipo madarakani. Na watu watakapo mwagana damu ndani ya hilo eneo, na sikuchaguliwa kwa ajili ya watu kusababishwa kumwagana damu ama kuuawa, ikute mimi nimeshaachia ngazi.
Kama uongozi ni hii, kama ni siasa, afadhali niachie ngazi hii. Watu wa watu waangamie, lakini mimi sipo kama kiongozi. Ninaomba Mheshimiwa Rais, niko hapa nikijua kwamba mimi ni jicho la serikali hapa kijijini, lakini naomba usaidizi kwa sababu ya watu hawa ambao wanaongoza. Sijakuwa na watu ambao wanakuja kuwa kinga ya vita, siwezi, kwa sababu saa hii watu wanaosimama pale korongoni, hakuna watu wanaoweza kusimama pale kufuka. Kuna watoto wa shule wanatokea kule na kwenda, kuna walimu wanaokuja huku hawajulikani ya wapi. Sasa wale walosoni wakija kama wanakuja kufundisha watoto hapa, wakija kupata majeraha njiani, si walikuwa wanaelekea Kisimiri? Hata saa hii ukija kutoka pale huwezi ukapita ile njia. Mimi naweza kusema hivi, naweza nikasema kama uongozi ni hii, mimi nasimama nasema sitaki tena. Nimekuwa nalia kila siku, nakosa mahali kwa kulilia. Nikilia kata pale, kata nao analia kule ulayani. Ulayani nao hataki usaidizi yoyote yote.
Kulikuwa na mgogoro wa mlima eneo la malisho,
Ndiyo.
lakini eneo lile walilochoma maboma haihusiani na mgogoro, maana ile ya maboma ilipangwa mwaka wa 78 na operation ya kijiji. Kwa hiyo eneo.
Na kimsingi mgogoro huu sio wa jana, ni wa siku nyingi. Mimi nimepata bahati ya kwenda maeneo yote mawili, Kisimiri Juu na Kisimiri chini. Nimezungumza makundi yote mawili kwa wakati tofauti, na nimepata nafasi ya kuwaita tena ofisini kwangu kwa ajili ya usuluhishi huu. Tukazungumza na viongozi wengine wa halmashauri zote mbili.
Lakini na viongozi wetu wa chama na wazee wetu wa kimila tumefikia mahali pa kuzungumza kwamba waende wakakae warekebishe kasoro walizonazo kuhusu masuala ya malisho kwenye mlima huo wanaogombania, na wakasema sawa, zoezi hili watakwenda kulifanya. Lakini pia nikawapa muda wa kuniandikia mapendekezo yao, na walivyoandika nikawaita wote tukayapitia. Tulivyoyapitia kwa kweli tukaona swala la msingi ni kupanga utaratibu wa malisho katika eneo husika, wote wakiwa kwa pamoja. Wakishapanga sehemu ya malisho wanitaarifu lini wanafunga na lini wanafungua, ili siku ya kufunga na mimi niwepo. Wakubaliane muda miezi miwili mitatu, and then ikiwezekana siku ya kufungua pia niwepo, tufungue waende kulisha kama kawaida. Walipokuja wakakubali watanipa taarifa, hawakuweza kutoa taarifa, lakini kimsingi wakakubali kwamba mgogoro huu umefanya nini, umeisha, wakaondoka. Sasa juzi nilipopata taarifa kwamba wamechomeana yale maboma 6 usiku, kesho yake tukawa tumebanana, jana watu wa vyombo vyangu vikaenda kule, of course kukaa nao kuwasikiliza na kuwapa pole wale waliopata matatizo yale ya kuchomewa. Sasa kwenye vyombo vyangu imeonekana kwamba kuna uharibifu umefanyika, na mara nyingi kwenye migogoro hii mtu yeyote anapofanya mgogoro wa kijinai akaenda karibu mali, kuna hii swala la kujibu. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua dhidi ya uharibifu huu ili mwisho wa siku basi watu waende kwenye vyombo vya sheria waweze kutoa maelezo yao nao pia, sababu kila mtu anajitetea kulingana na hali ilivyo. Lakini kimsingi mgogoro huo tulikuwa tumeweka vizuri, walikuwa wameelewana. Sasa kwa kuwa wameanza tena, hatuna budi kuchukua utaratibu wa namna hiyo ili waweze kufika mahala waweze kuishi kwa amani katika eneo hili la Kisimiri Juu na sehemu ya Losinoni.
Tuwaombe viongozi wa serikali wafike kwenye yale maeneo, lakini isomwe GN, ijulikane nani yuko wapi, nani yuko wapi, na hichi kinachogombewa kijulikane kiko eneo gani. Kikishajulikana kiko eneo gani, kiongozi wa serikali kazi yake ni rahisi tu, ni kutoa maelekezo kwamba nyinyi bana, hapa ni kwa fulani, hapa ni kwa fulani. Kwa maana hiyo kila mmoja asimame sehemu yake. Kama kuna hoja ya ushirikiano, itengenezwe mazingira ya amani na upendo ili watu washirikiane, kwa sababu Watanzania wengi tunashirikiana. Lakini zaidi ya hapo, kuna mipaka mpaka ya mtu na mtu kwenye shamba lake. Kunaweza kuwa kijiji kimoja lakini kuna shamba. Kwa maana hiyo vitu kama hivi ni lazima vichukuliwe serious, na zaidi ya hapo kuokoa maisha ya watu, kwa sababu zaidi ya hapo tunakwenda kwenye uchaguzi wa chama, kesho kutwa tutakwenda kwenye uchaguzi. Ni lazima kama viongozi wa serikali tuhakikishe tunatatua hii migogoro.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.